Ukiona imezidi sana, wacha kumuua, mwambie tu mama nani, oh, kuishi kwangu mimi na wewe naona siwezi. Toka uende. Usimkatekate. Na ndio mnatuambia atatupea Kalonzo Musyoka president 2027. Na ulivyoona vile Mkamba alikatakata mtu into pieces, akaweka kwa bag. Najiamini anatembea tunayo binadamu. Jana anatembea ni kama hajabeba kitu. Hey, tuko Kenya gani? Tuko Kenya gani? Wanaume, mwanaume, wanaume, wanaume. Sijui ma Gen Z, nyinyi ndio mko na haraka. Naambia wasichana sahi, ukikutana mwanaume yeyote online, msichana, ukikutana na mwanaume yeyote online, mwambie unakuja, ni saa ngapi? Saa 7. Bas, chukua gari mwende kwa chief, mkutane kwa chief. Akikubali muende na yeye, chukua polisi moja ikuwe kama security yenyu. Na wasichana nyinyi pia muache kukula pesa ya wanaume. Kama hutaki mtu, wacha kukula pesa yake. Mwambie nani, sikupendi, toka tu. Mapenzi sio kitu ya kulazimisha. Mapenzi ni damu. Mapenzi inatoka kwa roho, sio kitu ya kulazimisha. Na mapenzi sio kitu ya kucheza nayo. Mapenzi sio kitu ya kucheza nayo. Huwezi niambia unakatakata mpenzi wako, uongo. Hakuna mapenzi. Mwenye unampenda, umependa kitu, unamuua. Mapenzi. Heri basi chukueni mapenzi mpeleke Ulaya, mtoe mapenzi Kenya. Na bado tunaambiwa ati huyo mtu mwenye amekatakata mtu akaweka kwa bag, ati serikali imetoa 21 days uchunguzi. Uchunguzi, tunangoja uchunguzi. Mwingine aliua watu kwa watu zaidi ya kasekwa, kuwekwa ndani one week, ati ametoroka, ameenda. Uchunguzi baki inafanywa hadi leo. Uchunguzi inafanywa. Uchunguzi inafanywa. Uchunguzi inafanywa. Ya mwisho nikimalizia,